Hii ni Fumo 255. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa dondoo mbalimbali za michezo na burudani zinazotrendi utazikuta hapa. Hapa tunakuleteaga zile dondoo za uhakika kabisa. Kama hazitotokea leo basi zitatokea kesho. Kumbuka funga funga, Fredi Michael tulikupa dondoo zake na kweli zikatimia. Yupo sasa hivi USM Alger huko, lakini tulikupa dondoo za Leonel Ateba na zikatimia. Deni lililopo hivi sasa ni katika dondoo mbili ambazo hizi nazo zitatimia muda wowote, wala usijali ukadhani labda hapa umelishwa matango pori. Hapana, dondoo mbili hizo ambazo mpaka sasa unazisikilizia kwa udi na uvumba kutoka ndani ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, na wazungumzia wachezaji wanaoimbwa zaidi kwa hivi sasa, na hapa namzungumzia Feisal Salum Feitoto. Tulishawahi kukupa dondoo kwamba ametua Simba Sports Club, ingawaje bado hajatua, lakini kwa dondoo zetu za uhakika, basi muda wowote habari hiyo njema itakufikia wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa Fumo 255. Lakini pia tulishakupa dondoo zinazohusiana na mchezaji wa AS Vita, nazungumzia Elie Mpanzu, na hatimaye pia dondoo hizo zitatimia muda wowote, wala usijali ukadhani umelishwa matango pori. Hii ni Fumo 255. Wewe endelea tu kusubscribe YouTube channel yetu na kutufuatilia. Na kubwa hivi sasa ni kuhusiana na dili la Feisal Salum Feitoto. Feisal hivi sasa kwa taarifa tulizo nazo ni kwamba kwa muda mrefu amehusishwa na Simba Sports Club tangu alivyotoka Young Africans kuelekea Azamfc, lakini kwa hivi sasa tukafahamu dili la Feisal Salum kutoka Azam kwenda Simba ni lazima Simba wajifunge kibwebwe kweli kweli. Na hapa ninakuletea sasa mchambuzi anayeibuka na anayeibuka kwa kasi kweli kweli nchini Tanzania. Huyu ni Hans Rafael, mchambuzi aliyekuwa Wasafi FM, baadaye akatimkia Crown Media. Hans Rafael namzungumzia hapa, na yeye naye hakukwenda mbali na mitazamo yetu na zile ambazo sisi tunazipata. Ameweka wazi kuhusiana na dili la Feisal Salum na kuhusishwa Simba Sports Club. Hii ni habari njema kwako wewe mtazamaji wa Fumo 255, na kikubwa hapa ni kwamba ameandika Feitoto ana mkataba na Azamfc hadi 2026. Hii ni taarifa anaiandika Hans Rafaeli. Anaendelea kwa kusema ndani ya huo mkataba kuna kipengele cha kuvunjwa endapo italipwa dola 500,000, kwa maana dola 500,000 kwa hela za Kitanzania ni kama bilioni 1 milioni 350 hivi na tano. Hizi ni fedha za Kitanzania kuvunja mkataba wa Feisal Salum Feitoto. Kule Azamfc wakampa jina jingine badala ya Feitoto wakamuita Feisal Sufi, Faisal Sufi kama nitakuwa sijakosea. Na hivyo basi Hans Rafaeli anaendelea kwa kusema kwamba Azam wanataka kumwongezea mkataba mpya, ila hadi sasa Fei hajakubali kusaini. Taarifa hii inaendelea kwa kusema, nachoweza kusema Fei anakaribia kurejea Kariakoo na Simba Sports Club wana mpango wa kupush hilo dili mwezi Januari. Kwa maana gani? Mwezi huu tayari dirisha limeshafungwa, dirisha kubwa. Dirisha lilobaki ni dirisha dogo la mwezi Januari, takriban miezi 4 ijayo. Hivyo basi kwa taarifa hii ya Hans Rafaeli na tetesi hizi ambazo siku zote tumekuwa tukikuletea kupitia hapa hapa Fumo 255, zinaweka wazi kwamba huyu sasa kijana huenda muda wowote akatimkia ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hili litakuwa pigo kwa Young Africans Sports Club. Kwa nini ni pigo? Kwa sababu Feisal Salum Feitoto huyu ni moja kati ya wachezaji kipenzi cha mashabiki wa Young Africans. Huyu ni mchezaji ambaye kuondoka Young Africans kulizua gumzo kubwa kwelikweli.
Huwezi kusema wachezaji ambao wameondoka Young Africans katika kipindi cha hivi karibuni ambao wamezua gumzo na utata katika kutimka kwao bila kumtaja Feisal Salum Feitoto. Na hivyo basi, mtazamaji wa Fumo 255, usajili wa Feisal kutimkia Simba Sports Club itakuwa ni pigo kwelikweli kwa Young Africans na mashabiki wake. Hawatokubali na kuamini macho yao kwamba kweli dili hili limewezekana, lakini kwa utajiri aliokuwa nao bilionea Mohamed Dewji Mo ambaye ni bilionea nambari 1 Afrika Mashariki na Kati, bila shaka hilo linawezekana akiamua. Na hivyo basi, kama akihitaji kuwaumiza mashabiki wa Young Africans, kama akihitaji kuleta furaha zaidi kwa mashabiki wa Simba Sports Club, kama anahitaji sajili za ligi kuu soka Tanzania bara ziendelee kuzungumzwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kugusa mabara mengine na kugusa nchi za karibu ya Tanzania, basi akikamilisha usajili huu wa Feisal, hakika utakuwa na usajili bora sana katika kuzungumzwa kwake, lakini utakuwa usajili bora sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Tumeshuhudia Simba ikiwa mpya hivi sasa, ina wachezaji wapya wengi kweli kweli, na hivyo Feisal Salum kwa uwezo wake, namna anavyocheza, bila shaka ndani ya Simba anapata nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza bila wasiwasi wowote. Tumeshuhudia usajili wa Simba Sports Club ambao umefanya wonders katika siku za hivi karibuni, ni usajili wa Awesu wale Awesu. Magician huyu, maestro wa mpira, hakika hakuna asiyeweza kumzungumzia huyu Awesu. Awesu makubwa ameyafanya ndani ya Simba ndani ya siku mbili tatu tu tangu aanze kuitumikia Simba. Uwezo anaocheza ndani ya kikosi cha Simba, anacheza kama vile ananikumbusha mchezaji Kibu Dennis wakati ule ambapo anapanda, anashambulia, anarudi nyuma, anakaba. Unaweza ukasema huyu Awesu Awesu ni mchezaji wa nafasi ipi? Kumbe ni mchezaji wa kiungo, kiungo mshambuliaji, anapanda, anashambulia, anarudi nyuma kama beki, anasaidia mabeki wakina Hamza Abdurazak Hamza, lakini wakina Che Malone Fondoh utamkuta pale anasaidia. Wakati mwingine Shabalala anapopanda utamkuta yeye kasharudi upande wa Shabalala anasaidia, kwa sababu mfumo wa Simba Sports Club katika ushambuliaji wake, wanaposhambulia mabeki wanatumika kama flanks, kwa maana wanapanda Shomari Kapombe na mwenzie Shabalala wanapanda mbele, na wanapopanda mbele wanasaidia kuongeza idadi kubwa ya washambuliaji, na hivyo wakina Mukwala na wenzake Jean Ahoua wakiwa wanapata sapoti pia ya kina Fernandez kutoka kiungo cha juu hapa kuongeza idadi kubwa ya washambuliaji na hivyo basi kupata idadi kubwa ya magoli. Na huo ndo mfumo, na unapomweka Awesu wale Awesu unakuta ni mmoja kati ya washambuliaji, wakati huo huo unamkuta kama sehemu ya kulinda lango la Kamara. Kamara wenyewe siku hizi wanamuita Kamara, Kamara Spiderman. Hakika hivi sasa Simba imekuwa ya moto kwelikweli. Ujio wa Feisal Salum Feitoto basi utaongeza nafasi kubwa sana ndani ya kikosi cha Simba na utazungumzwa kwelikweli. Bilioni 1 na milioni 355 zinatosha kabisa kumng'oa Feisal Salum ya ndani ya Azamfc, na hilo linawezekana. Hii ni Fumo 255. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Fumo 255 kwa dondoo mbalimbali za michezo na burudani utazikuta hapa, habari za uhakika. Inaweza ikachelewa kurinki na kuonekana kwamba kweli, lakini baada ya siku chache zijazo utakuta kweli dili limekamilika. Na nilizungumza sana kuhusiana na Kolobali Fred Michael Funga Funga nilimzungumzia hapa kwamba anatimka, lakini nilizungumzia hapa wachezaji wengine ambao nilisema wataondoka na wameondoka kweli kweli, na nikasema wanaokuja na wamekuja. Hivyo basi tusubiri tuone dili hili litakapokamilika.